Sana. Sahaba mmoja ameenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amemuuliza maswali, kwa mtazamo wangu ni very profile questions, maswali muhimu sana ambayo yanaelezea ule Uislamu wote ambao sisi tunataka tuufuate. Akamwambia, ya Rasulullah, man ahabbu an-nas ila Allah? Swali mawili tu, Mtume wa Mwenyezi Mungu, ni nani miongoni mwa watu anayependwa zaidi na Mwenyezi Mungu? Wama ahabbu al-a'mal ila Allah, na ni matendo gani ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda kuliko matendo yote mengine? Subhanallah, Uislamu wote uko hapa ndugu zangu Waislamu. Sikilizeni sasa majibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema ahabbu nas ila Allah, mtu anayependeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, kichwani kwako inakuja anayeswali sana, anayefunga sana, anayevaa sana hijabu, anayevaa na niqabu, anayefanya hivi, anayefanya hivi. La, ahabbu nas ila Allah anfa'uhum linnas, mtu anayependeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni yule mwenye manufaa kwa watu wengine, ni yule ambaye ana manufaa kwa wanadamu wenzake, ni yule ambaye ana add value katika maisha ya wanadamu wengine. Huyu ndio anayependeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala nijalie mimi na ndugu zangu kina mama na ndugu zangu mliohudhuria hapa Muslima Boss Network tuwe katika fungu hili. Semeni amin. Tuwe na manufaa, tu add value katika maisha ya wanadamu wenzetu. Hii ni ibada kubwa, ibada muhimu. Na hii ndio ilionifanya nije kutoka Iringa kushiriki katika gala hii, kwamba huenda na mimi nikawa ni part and parcel ya kile ambacho kitawafikia wale ambao wameitwa ni less fortunate katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na mimi nikawa napata nasibu katika hilo, kwa sababu ni moja miongoni mwa ibada muhimu kuliko ibada yote nyingine. Huyu ni mtu anayependeza zaidi kwa Allah Subhanahu. Matendo gani ambaye yanapendeza kwa Mwenyezi Mungu? Ahabbul a'mal ila Allah azza wa jalla. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamjibu mtu, anamwambia sururun yudkhiluhu ala muslim, ni furaha kumuingizia Muislamu mwenzako. Tendo la kwanza, tendo la mwanzo ambalo Mwenyezi Mungu analipenda zaidi ni kumuingizia furaha Muislamu mwenzako. Au mambo manne: furaha kumuingizia Muislamu mwenzako, au takshifu anhu kurban, la pili, au kumuondoshea tatizo zito linalomkabili, ukawa wewe ni sehemu ya kumuondoshea tatizo lile. La tatu, au yaqdi anhu dainan, au ukamlipia deni linalomzonga, kutafuta njia ya kifikra au nini, ukamlipia deni lake. Ya nne, au tatrudu anhu juan, au ukamfukuzia njaa, sio kumuondoshea njaa, ukaifukuza kabisa njaa isimfuate tena, kwa maana kumpa mtaji na vitu vinginevyo. Mambo haya manne Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haya ndio mambo yanayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko mambo mengine. Na haya mambo bila shaka ndo Muslim Boss Leaders wanayafanya. Allah awape taufik na awajalie miongoni mwa watu ambao mtaingia katika kundi hili ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analipenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuishia hapa, akaja na initiative ambazo ndani yake kuna programs na projects. Akasema hivi, wali an amshia ma akhin li fi haja, mimi hapa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka na ndugu yangu Muislamu, ahabu ilayya, yani kutoka kufanya nini? Kwenda kumtatulia tatizo lake. Initiative. Nikachukua hatua baada ya kujua ndugu yangu ana matatizo, nikachukua hatua, sikukaa tu msikitini, nikatoka kwenda kumtatulia tatizo lake. Ahabu ilayya, inapendeza kwangu mimi, min an a'takifa fi hadha almasjid shahran, kuliko mimi kukaa itikafu katika msikiti huu mwezi mzima. Hii inamaanisha nini? Ibada ya kutoka kuwatafuta wenye shida, kuangalia shida zao, kuangalia jinsi gani tuta solve problem zao, ni ibada muhimu kuliko kukaa itikafu katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi mzima. Hii inatuhamasisha kuangalia watu wenye matatizo tunawasaidia vipi, tunakuwa nao karibu vipi. Haya ndio mafundisho ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Wewe ukikaa itikafu mwezi mzima ni ibada baina yako wewe na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni ibada haina fadhila kubwa kuliko ibada ya kutoka kwenda kuwasaidia watu ambao wanahitaji misaada ya aina tofauti tofauti. Akamalizia akasema, waman masha ma akhihi fi haja, na yeyote yule atakayechukua initiative akatoka na ndugu yake katika kusolve problem yake, hata tatahayya lahu, mpaka aweze kulitatua lile tatizo. Athbata Allahu qadamahu yawma tazulu alaqdam, Mwenyezi Mungu atathibitisha nyayo zake siku ambayo nyayo zitakuwa hazithibiti, siku ya Kiyama, hali itakavyokuwa nzito, Allah atajalia nyayo zake zitakuwa ni zenye kuthibiti. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie nyayo zetu nasi ziweze kuthibiti siku hiyo. Ndugu zangu, concept ya sadaka tunaizungumzia ambayo inatakiwa kutufikisha katika ucha Mungu, Aisha aliifahamu vizuri sana. Aisha radhiallahu anha alikuwa anajua kwamba anapotoa sadaka hampi yule mwenye kuhitaji, hampi yule maskini, hampi yule mjane, hampi yule, ile sadaka anayotoa anampa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani alikuwa hamuoni huyu mtu wa katikati, anayemuona ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana riwaya za hadithi zinasema alikuwa kabla hajatoa sadaka zile coin zile, anaingia ndani, anaipaka misk ile coin inukie vizuri, halafu anakwenda kumpa kama ni maskini au kama ni yatima au kama ni mjane. Wakamuuliza, ya Aisha, kwa nini unafanya hivyo? Akasema, mkono wa Mwenyezi Mungu ndio unapokea ile sadaka kabla ya mkono wa maskini, na mimi napenda sadaka yangu iende ikiwa inanukia vizuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio concept. Wewe usimwangalie huyu unayemsaidia, angalia aliyekuamrisha kusaidia. Angalia ni nani anaipokea sadaka kabla ya huyu, anaipokea ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukielewa hivyo, sadaka yako itakuwa katika viwango vinavyohitajika. Utaitoa kwa sababu unamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ambaye anaipokea sadaka ile. Ndugu zangu Waislamu, faida nne za sadaka za haraka haraka. Katika kutoa sadaka kuna kukingwa na majanga. Anayetoa sadaka Allah Subhanahu wa Ta'ala anamkinga na majanga. Na ushahidi ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema as-sadaqa tasuddu 70 baban min su. Mtu anayetoa sadaka inamkinga na mabalaa milango 70 ya mabalaa. Hii ni hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitoa sadaka milango 70 ilikuwa ikuingizie mabalaa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakukinga na milango hiyo 70. Hii ni faida ya sadaka. Lakini vile vile katika hadithi ya Umama radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sanai'ul ma'ruf taqi masari' as-su, kutenda wema kwa watu kwa kutoa sadaka inamkinga mtu na mwisho mbaya, inamkinga mtu na mwisho mbaya. Wa sadaqati sitr au sir tutfi ghadabi rabb, na sadaka ya mtu anayetoa kwa siri bila mtu yote kuelewa zaidi ya yeye na mtoaji, na sengine hata mpokeaji haelewi, inahafifisha hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwako wewe. Hii ni faida ya mwanzo ya utoaji wa sadaka. Faida ya pili ni kufunguliwa milango ya riziki. Nyinyi wengi ni wafanyabiashara kama nilivyoambiwa. Ukitaka biashara zako zifanikiwe, ziende vizuri, mambo mengine yote, masuala sijui ya planning, sijui ya nini, marketing, yaliyotajwa hapa, mambo ya KPIs, sijui na vitu vingine hivi ni asbabu. Lakini ukweli kabisa, ukitaka biashara yako ifanikiwe, ufunguliwe katika riziki yako, uwe na fungu la sadaka katika biashara unayoifanya. Na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema thalathatun uqsimu alaihinna, mambo matatu na yaapia mambo hayo matatu. Yani Mtume anasema naapia mambo hayo matatu. Wa uhadithukum hadithan fahfadhuhu, na nawaelezea maelezo haya, naombeni muyahifadhi. Sio mimi nasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia maswahaba na anatuambia sisi, nawaelezea maelezo haya, naomba muyahifadhi. Ma naqasa malun abdi min sadaqa, hata siku moja mali ya mja haitapungua kwa kutoa sadaka, hata siku moja. Subhanallah. Ndugu zangu, nyinyi kama wafanyabiashara utaona kweli kama mtu ulikuwa na milioni 1 ukatoa 100,000, utabakia na 900,000, imepungua kwa mtazamo wa kibiashara. Lakini kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma naqasa mali min sadaqa, mali ya mja haipungui kwa kutoa sadaka hata siku moja. Maulama wameelezea kwamba mathalan, Mwenyezi Mungu apishilie mbali, nyinyi mmekuja hapa alhamdulillah katika shughuli za hapa, na umeona ukitoa 100,000 hapa leo katika milioni 1 yako itapungua 900,000 katika mtaji wako. Sasa mimi sitoi bwana, wako wengine watatoa, mali itapungua. Lakini umetoka na gari yako, unaingia tu barabarani pale, ajali. Umepeleka gari yako garage, unatakiwa milioni 2.5 matengenezo tu. Wewe umebakhilia 100,000, umekwenda kutoa milioni 2.5.
Lakini lao ungetoa 100,000 ile kwa ikhlas kabisa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika milango 70 ya shari ambayo imefungwa, hii ya ajali ilikuwa ishafungwa. Kwa hiyo sadaka haipunguzi mali, bali inaongeza mali, inaongeza na baraka katika maisha. Kwa haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ni ndefu, muda uturuhusu kuzungumza katika haya mambo matatu ambayo ameyazungumza. Ndugu zangu, kuna kisa cha Imam Ahmad ibn Miskin. Huyu ni mmoja katika wanachuoni wakubwa wa Kiislamu katika zama za Imam Ahmad ibn Hanbal. Ahmad ibn Miskin, baba yake alikuwa ni mwanachuoni mkubwa sana wa hadithi na ni mfanya biashara, akafariki. Huyu kijana akaendeleza biashara baba yake, kafilisika kabisa, kawa hamiliki kitu chochote. Ikafika stage mpaka anauza vitu ndani ya nyumba, kauza kila kitu, yeye na familia yake wanaishi kama kulala ni kulala chini tu. Imefika sasa stage hana riziki nyumbani, hajakula siku mbili, anataka kuuza na nyumba yake. Akaenda kwa ndugu yake mmoja, mshauri wake, akamwambia yule, akamwambia akhi, isbir, subiri kidogo, Allah ataleta faraj. Na kama ni swala la njaa, akaingia ndani akamtengenezea mikate miwili. Katika vitabu vya sira wanasema sahibul khubzatain, yani mikate miwili, sandwich. Akatengeneza mikate, katikati akaweka nyama na asali, akaifunga vizuri, akamwambia chukua hii, nenda kajistiri wewe na familia yako, huenda Mwenyezi Mungu akaleta faraja. Usikimbilie kuuza nyumba, utadhalilika, utaadhirika. Kweli Ahmad ibn Miskin akachukua ile mikate, anakwenda naye nyumbani kwake. Kufika njiani anakutana na mama na mtoto mchanga amembeba. Yule mama akamsimamisha akamwambia, ya Abdullah, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, mimi mjane na huyu ni yatima na hatujakula kuanzia juzi, na huyu mtoto anakunywa maji tu. Na kweli anawaangalia dhuful hal. Akamwambia mtoto ameona mkate huo, tunaomba tusaidie. Subhanallah, mtihani mzito. Nyumbani wanasubiri chakula, lakini anasema macho yale ya mtoto aliyomwangalia hakuweza kutahamal. Akachukua ule mkate wote akamkabidhi yule mama. Yule mama machozi akamtoka, akanyanyua mikono kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwombea dua. Yule bwana hakurudi nyumbani, akaenda msikitini akapumzika, akaunganisha swala nyumbani, atakwenda kusema nini sasa? Lakini katika swala iliyofuata, sio ni al-asr, yule bwana alompa mikate amekutana naye, akamwambia Ahmad, uko hapo unafanya nini? Kuna watu wamekuja dukani kwangu wanakuulizia, wametoka Khurasan. Khurasan ni Afghanistan sasa hivi. Wametoka Khurasan wanakutafuta. Hao watu walikuwa ni rafiki ya baba yako, kumbe walikuwa ni share katika biashara na baba yako. Wamekuja na mali nyingi, wanasema ni share ya mzazi wako, nenda nyumbani. Ahmad anasema ametoka msikitini kama mwenda wazimu. Kweli kufika nyumbani anakuta msafara wa ngamia umejaa mali, na yule bwana akajitambulisha akasema mimi sikujua kwamba baba yako amefariki, alikuwa ni share wangu katika biashara na nimeleta zile ambazo zinawahusu nyinyi katika mali zake. Subhanallah. Dakika chini ya sifuri ametoka katika hali ya umaskini wa kukata tamaa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa nini? Riziki ambayo hakuitarajia. Kitu gani kilimfikisha pale? Mikate miwili aliompa mjane na yatima, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akamfungulia mlango mwingine ambao labda usingefunguliwa kutokana na ile sadaka kama asingeitoa. Ahmad ibn Miskin baada ya kutajirika, kamjengea yule mama nyumba, kamfanyia kafala yule mtoto ambaye ni yatima, kajenga nyumba za mayatima, kajenga misikiti, misaada mingi. Ameshaonja umaskini na adha yake, akawa anatoa misaada kwa watu mingi tu. Lakini siku moja akaoteshwa kwamba siku ya kiyama amesimama mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mizani zake zinapimwa za amal, za ibadat na maasi, lakini maasi yakawa mazito kuliko mambo mema. Akashtuka, yuko usingizini. Kwa nini mbona maasi yamekuwa, mbona anafanya mambo ya khairi, mbona anafanya hivi, mbona anafanya hivi? Kila ikiongezwa bado mizani ya mambo ya maasi inazidi uzito. Malaika alivyouliza maswali alikuwa anamfungulia katika kila amali alikuwa anaifanya, ndani yake kulikuwa kuna ujubu katika nafsi yake kwamba nafanya mambo ya kheri mimi, mashaallah, mimi Ahmad nafanya mambo mazuri, nasaidia watu. Ndani ya nafsi yake inaitwa ujub, ambayo hii inafanya amali yako isiwe na uzito wa aina yoyote. Mwisho malaika akasema ngojeni kidogo, kuna amali nyingine hatujaiweka hapa. Ikaletwa mikate miwili. Sasa hii mikate itasaidia nini?
Mimi nimejenga mamisikiti na vituo vya yatima haijasaidia, atakuja vimikate viwili. Ilivyowekwa mzani wa amali za kheri ukawa mzito, lakini ukawa sawa sawa na mzani wa shari. Manake hajui anakwenda wapi sasa, ndoto. Lakini mwisho malaika wakasema la, kuna amali nyingine ambayo hatujaiweka. Yakaletwa machozi ya yule mama aliyopewa mkate wakati amekabidhiwa mkate na dua yake aliyomwombea. Kuwekwa juu, uzito wote ukaelemea katika mambo ya kheri. Na pale kuna mtu akasema naja, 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 na yeye akashtuka. Naja manake amefanikiwa, amefanikiwa, akaamka. Kuamka akawa anaulizia ile ndoto, ndo akatafsiriwa kwamba amali zako, na yeye akakumbuka kwamba ni kweli ilifika sehemu kutokana na utajiri niliokuwa nao na mambo ninayoyafanya, nikawa napendezewa katika nafsi yangu kwamba mimi katika waja wema, mimi katika watu wenye kufanya kheri katika nchi hii. Hiyo peke yake ilifanya zile amali zake zote zisiwe na uzito. Na hii ni fundisho kwangu mimi na nyinyi ndugu zangu, tufanye mambo ya kheri kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini isifikie sehemu tukaona tunayoyafanya ni kama sisi ni waja wema sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, itaporomosha amali zetu. Ndugu zangu, kisa kingine ambacho ningependa nikilete kwenu ambacho kimenitokea mimi, yani live kabisa, ni kisa cha mama muuza matunda Singida. Tumekwenda Singida kutembelea miradi na tukawa tumepanga kutembelea watoto yatima. Tukasema tukienda kwa yatima tununue zawadi tuwapelekee watoto. Wenzangu wameenda kuswali Ijumaa msikiti mwingine, mimi nikawa nawasubiri nje ya mgahawa fulani hivi. Nimekaa nje, pale nje kuna soko, watu wametandika, wanauza matunda, wanauza mboga mboga, wanauza nini. Ghafla amekuja mama mmoja amevaa niqab. Amekuja pale mbele, amechukua salfeti yake, ametandika, akamimina matunda yake pale. Kuna ilikuwa mapapai, kulikuwa kuna mapera, kulikuwa kuna maembe, matunda tofauti tofauti. Akaenda sehemu akachukua block la tofali akalisogeza, akakaa chini. Wenzake wote wamekaa, wana meza, wana miamvuli, wana kila kitu. Yani wana mizani za kupimia, yeye kaeka chini pale. Ukimwangalia hijabu yake imepasuka pasuka, ina viraka, yani ni mtu dhaifu hal. Nimekaa naangalia, ghafla amekuja mzee kikongwe kabisa. Moja kwa moja kaenda kwa yule mama, akasimama mbele yake. Yule mama akamwangalia, akachukua mapera sijui matano akamwekea, akachukua maembe akamwekea, sijui akachukua nini akamwekea. Yule mzee akaondoka. Hajapita dakika mbili, amekuja mlemavu wa macho anaongozwa na kijana mdogo. Wamekwenda moja kwa moja kwa yule mama pale. Wakasimama. Yule mama akawaangalia, akachukua mapera akawekea, akachukua maembe kawekea, akachukua na papai kaweka. Wenyewe wamekuja na kibakuli cha hela, lakini yeye hana hela sasa, akawapa matunda. Mwisho amekuja mlemavu wa miguu. Katoka huko anapotembea, anatembea, anatembea mpaka pale. Naona kwa macho yangu. Katoa tena mapera akampa, maembe, yule hata hajui ataweka wapi. Amekuja kuomba hela, lakini hana hela, hajauza tangu amefika pale. Yule mwana kaondoka. Kakaa anasubiri wateja. Subhanallah. Ghafla wanakuja wenzangu, wameshamaliza kuswali na tulikubaliana wanunue vitu, wapite kwenye supermarket wanunue zawadi za watoto yatima, twende tukawape. Wamekuja na wenyewe moja kwa moja mpaka kwa yule mama pale. Wakasimama na wenyewe pale mbele. Sasa wenyewe wakuja kuomba. Wenyewe wakaja wakauliza, mama una maembe mangapi? Una mapapai mangapi? Una mapera mangapi? Sijui una nini mangapi? Akapiga hesabu yake pale, hata hesabu hajui. Wakampigia mahesabu akamwambia hii jumla yake ni kama shilingi 25,000. Hajui hata hesabu. Akamwambia sawa baba. Akamwambia tunahitaji vitu vyote hivi. Wakatia kwenye mfuko, wakampa shilingi 30,000. Yule mama akachukua akakunja kunja, akaifungia kwenye nguo yake. Wale hawana habari yoyote shekhi. Mwenye habari ni mimi, nilikuwa nikimwangalia. Wamebeba ule mzigo wameweka kwenye gari. Yule mama akanyanyua mikono, kaomba dua kama dakika moja hivi, akaondoka. Katika mambo ninayojutia, sikumfahamu yule mama. Sikutaka nimfuate nimjue ni nani. Lakini ilikuwa ni wajibu nimfahamu, kwa sababu katika wali wa Mwenyezi Mungu inawezekana yeye ni mmoja wao. Nimeona kwa macho yangu jinsi gani ambavyo milango ya riziki inafungukiwa kwa mtu anayetoa sadaka. Wengine wote wako pale, kauza biashara yake kamaliza, hajapita hata saa moja. Kwa nini unadhani? Kwa nini unadhani wale watu walikwenda kwake tu? Mtu anapokuja kwako ametumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mtihani hapo ndani yako. Ni lazima uelewe kwamba hili jambo ni Allah amenitakia kheri mimi. Yule mama alielewa, ni maskini kabisa. Alikuja kutafuta riziki yake. Lakini subhanallah, Allah amemfungulia milango na sielewi huku alipo sasa hivi anaishi vipi. Bila shaka atakuwa amefunguliwa milango mingi zaidi.
Ndugu zangu, kutoa sadaka kunafungua milango ya riziki. Kijana mmoja amekuja kumuuliza Sheikh, Sheikh, mimi na matatizo, nakaa katika nyumba ya kupanga na wenzangu. Nyumba ile ina mita moja ambayo ndio tunalipa, tunachangia kulipa bili yake. Wananitegea wenzangu, yani hawalipi, inabidi mimi nilipe, nikiwadai hawanilipi, mimi nimechoka na hivi na hivi, unatuambia Waislamu ndugu yake Muislamu na hivi na hivi, mambo mengi. Sheikh akamwambia, kijana, wewe umekuja kunishtakia kwangu matatizo mengi ya kazi zako, biashara zako. Sema kweli. Akamwambia mimi nakupa sasa njia. Wewe lipa bili ya maji yote, wala usiwaombe. Wale kule maji yale wanayatumia kupikia chakula, wanatumia kunywa, wanatumia kuogea, wanatumia kufulia, wanatumia kutawadhia, wanatumia. Zote hizo ni sadaka. Wewe unalalamika nini? Wewe lipa, weka nia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kulipa huku. Lakini shekhe watakuwa wananitegea. Wewe acha na kukutegea kuona mjinga wa kuone, wewe fanya kazi na Mwenyezi Mungu. Ndio wanaambia usiwaone watu wa katikati, muone nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe muone Mwenyezi Mungu. Walipie, huwezi kujua dhurufu zao. Kweli yule kijana akaanza kuwalipia. Miaka miwili anakuja kwa yule shekhe anamwambia, Shekhe, nashukuru sana kwa nasaha ulizonipa. Alhamdulillah, biashara zangu zimenifungukia. Nimehama katika ile nyumba. Nimewachimbia na kisima pale kwenye ile nyumba. Sasa hivi wanapata maji ya bure. Baada ya kuwa walikuwa wanapata matatizo. Baada ya kuanza kulipa, haikupita miezi 6, mambo yangu yote yakawa super. Sasa hivi nipo katika hali nzuri sana. Jazakumullahu khairan Sheikh. Sheikh anaelezea katika maelezo yake mambo ambayo yalimtokea kutokana na sadaka hii inavyotolewa. Kwa ndugu zangu, sadaka inafungua milango ya riziki. Jambo la tatu, kuponywa dhidi ya maradhi. Unapotoa sadaka kwa nia kabisa, kwa ikhlas, na ukaweka nia kwamba kwa sadaka ile Allah Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee matatizo ya maradhi, yawe ni maradhi ya kutozaa, sio yawe ni maradhi sugu, sio ya kansa, sio ni maradhi gani, hata kama ni kwa ndugu yako, wallahi toa sadaka kwa nia hiyo na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuonyesha muujiza. Na hili jambo ni mujarrab. Mwanamke mmoja Saudia, nadhani mmesikia kisa hichi mara nyingi, mashekhe wanazungumzia. Ana kansa, tena kansa imefika katika daraja sio nzuri, hawezi kufanya kazi za ndani. Ikabidi aagize mfanyakazi kutoka Philippines. Mfanyakazi akaja, anamsaidia kazi, lakini akawa na kasoro, akiingia bafuni anakaa nusu saa. Maana kwa siku anaingia zaidi ya mara 3 bafuni. Ikafika sehemu akaambia, msichana, hebu njoo hapa. Unafanya nini bafuni huko? Kila siku unaingia unachelewa huko. Kazi unaoga vipi huko? Unafanya nini yani? Kaambia, mama, na matatizo niliogopa kukuambia utanifukuza kazi. Mimi nimetoka katika familia maskini sana. Niliomba nafasi ya kazi kuja kufanya Saudia hapa miaka miwili iliyopita. Ikafika sehemu mpaka nikakata tamaa, jina langu halirudi. Nikaamua kuolewa. Ile najifungua tu miezi miwili, naambiwa jina langu limekuja, natakiwa niende Saudia kufanya kazi. Siwezi kuja na mtoto. Na katika masharti ya pale usiwe na mtoto. Nikamchukua mtoto wangu nikampeleka kwa mama yangu mzazi, yani bibi ya mtoto, anilelee. Hapa nilipo kila mara maziwa yanajaa katika titi zangu. Kwa inabidi niende bafuni punguze haya maziwa. Yule mama ile jambo likawa likamgusa, akavaa viatu ya yule binti. Kuna mtoto wa miezi miwili unamwacha kwa sababu ya kuja kutafuta riziki. Akamwambia, mimi nakupa mishahara ya miezi miwili in advance na tiketi ya kurudi, nenda kamnyonyeshe mtoto wako. Baada ya miaka miwili ukipenda kurudi kufanya kazi, nafasi yako iko pale pale, lakini usinisahau kwa dua zako. Akampa. Yule akamshukuru, akamwambia dua, kaondoka. Yule dada anakwenda kliniki, kila akiwa anakwenda vipimo vya kansa vinapungua. Unafanya nini? Unatumia dawa gani? Hakuna. Mpaka mwisho imeonekana hakuna kabisa. Daktari anamwambia haiwezekani, hakuna cases kama hizi zimejitokeza, umefanya nini? Wakamhoja akasema inawezekana, kuna binti moja nilimsaidia, labda. Akamwambia hebu mpigie simu. Kweli akampigia, unaendeleaje? Mtoto anaendeleaje? Na yule dada akamuuliza, na wewe unaendeleaje? Kwa hakujua kwamba anajua ugonjwa wake. Akasema alhamdulillah, vizuri, lakini nimeenda hospitali nimeonekana sina matatizo yote. Umefanya nini? Ndio akamwambia, mama, mimi tangu nilivyorudi kila nikiamka usiku katika swala za usiku, kwa sadaka ulionifanyia na neema rehema ulionifanyia, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuepushe na hayo maradhi yaliokuwa yanakusumbua. Mimi najua ulikuwa unaumwa, sielewi ulikuwa unaumwa nini.
Lakini ndiyo ilikuwa dua yangu ambayo namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu dada amepona maradhi haya kwa sababu ya sadaka na huruma aliyemfanyia mfanyakazi wa ndani ambaye alikuwa na matatizo. Kwa sadaka inatibu maradhi, lakini unapoitoa ukiwa na yakini katika nafsi yako kwa kile ambacho unakihitaji na ukamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kweli kabisa. Ndugu zangu, jambo la nne ambalo ni faida ya sadaka ni kupokelewa dua zetu. Ukiwa ni mwenye kutoa sadaka, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unakuwa uko karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na dua yako inapokelewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisa cha Musa alayhi salam na mabinti wa mzee Shuaib. Musa ameua kule Misri, anatafutwa, amekimbia, hajui aende wapi. Ameingia katika mji wa Madian ambaye sasa hivi kama ni Jordan wanasema. Hajui atakula wapi, atalala wapi. Lakini ghafla ameona mabinti wawili wamekaa pembeni na kuna watu wananyosheleza maji mifugo yao. Akauliza, vipi, mbona mnyonyeshelezi mifugo? Akasema, tunangojea mpaka wanaume waondoke, hatuwezi kupigana nao pushi. Halafu baba yetu mzee sana, ndio maana tunamsaidia. Sasa mimi nitawasaidia. Akaingia, akawasaidia, akawanyoshelezea mifugo yao. Kisha hakutaka hata shukurani, akaenda chini ya mti. Akasoma dua muhimu sana. Akasema, Rabbi, ewe Mola wangu, inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, mimi kwa yale ambayo umeniteremshia katika khairi bado nahitaji unisaidie. Yani nipo katika hali ngumu, nipo ugenini, sijui nitakwenda wapi. Ewe Mwenyezi Mungu, nitoe katika hali kama hii. Subhanallah. Hajamaliza kusoma ile dua, Mwenyezi Mungu anasema fajaathu ihdahuma tamshi. Ghafla anakuja binti mmoja katika wale mabinti wawili akitembea kwa haya. Kaambia, ewe kijana, baba yetu anakuita ili akulipe katika kazi uliyotufanyia. Musa anakwenda kule sio kulipwa tu, anaozeshwa binti ya Nabii Shuaib kwa mshahara, nyumba ya kuishi, kazi yote aliyokuwa anayatamani ameyapata. Kwa kazi gani aliyoifanya? Kwa kutoa sadaka ya nguvu zake, kuwasaidia mabinti wawili, kuonyeshelezea mifugo katika kundi la watu. Na akamuomba Mwenyezi Mungu kwa ile kazi aliyoifanya, Mwenyezi Mungu nakuhitajia sasa hivi, nisaidie Mwenyezi Mungu, niondoe katika hali kama hii. Na pale pale Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtumia mmoja katika mabinti waje wamuite na kwenda kumsaidia. Kisa cha mwisho kimetokea juzi, nimekitoa katika YouTube, katika Facebook, wale wananifuatilia kwenye page zangu. Live, tukio la live. Sisi tunagawa iftari, alhamdulillah. Kuna wafadhili wametufadhili takriban kama boksi 5000, yani kaya 5000 kwa mwezi mzima wa Ramadhani, ambazo zina kila kitu ndani ya maboksi yale. Tuna supply katika vijiji karibu 120 vya mkoa wa Iringa. Tunakwenda, tumepanga ruti na kwenda njia ya Mbeya kugawa vijiji vya Mbeya. Sisi kama viongozi tunafuata msafara nyuma kuhakikisha kwamba maboksi yale yanafika kwa walengo, maboksi na bahasha za zaka. Tunafuatilia magari nyuma. Tumefika tumekuta gari zilikuwa zinaenda, gari ende inayokwenda Mbeya haikufika siku hiyo. Badala yake imepakiliwa gari zinazokwenda Dodoma. Msafara umebadilika. Wako wapi? Wameshaondoka. Lazima sisi tuende kwa sababu tuthibitishe kwamba vitu vinafika. Ikabidi tutoke tuanze kuwafuatilia nyuma. Tumefika katika kijiji kimoja kinaitwa Kisinga, kwa watu maarufu kwa barabara ile. Nikawa nawahadithia wenzangu kwenye gari kwamba kijiji hichi hapa barabarani kuna mama mmoja mzee Muislamu, simuoni karibu miaka 4 sasa hivi. Huyu mama alikuwa anauza asali, anauza na matikiti kama sikosei. Lakini amekaa juani, ameweka vitu vyake chini kwenye lami. Siku tunapita miaka hiyo 4 5 iliyopita, tukamkuta, tukasimamisha gari, tukamuuliza jina lake. Mama wa Kiislamu ana lafdhi nzuri, mpaka akatusomea surati al-Fatiha vizuri kabisa. Tukamteremshia boksi, tukampa, tukatambuana naye. Mna shida gani mama? Akasema nahitaji mwamvuli, nachomwa sana na jua hapa. Tukazungumza na watu wa kheri, wakamtengenezea mwamvuli na meza. Kapelekewa. Akawa anaweka vitu vyake kwenye meza na mwamvuli. Lakini kila nikipita ile njia simuoni na sipajui kwake, wala sijachukua namba yake ya simu, sina mawasiliano naye kabisa. Kwa hiyo nikawa najua mama amefariki kwa sababu ni mtu mzima. Siku hiyo nikawa naambia wenzangu kuna mama mmoja hapa amepotea muda mrefu sana. Sijui ameenda wapi yule mama, maskini ya Mungu, atakuwa amefariki au vipi. Tuko na kijana wa drone anapiga picha za juu. Fika sehemu akasema, Sheikh, tunaomba tusimame hapa tuchukue drone juu, kuna nyumba nzuri hapa na nini kwa ajili ya documentary zetu. Basi tukapaki pembeni.
Sasa ile nafungua mlango wa gari, naangalia pembeni, namuona mama mmoja pembeni kule mbali amejitanda kanga zake amekaa anatuangalia. Nikaambia wenzangu yule mama wa Kiislamu, tukamsalimie tuone kama kuna kitu tunaweza tukamsaidia. Kweli tukaenda, kufika pale, subhanallah, ni yule mama ambaye nimepotea naye zaidi ya miaka 4 na zaidi. Na yeye kuniona kashtuka, mwanangu ulikuwa wapi? Sina namba yako ya simu. Anataka hata kunikumbatia lakini naona kajizuia kidogo. Kafurahi yani. Subhanallah. Tukaanza kuongea naye, mama nilikuwa nakutafuta, tulikuwa tunakuteta sasa hivi kwenye gari, nikasema labda umefariki. Akasema hapana mwanangu. Mimi leo asubuhi nimemlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ewe Mwenyezi Mungu, hujanipa mtoto. Mwezi wa Ramadhani huu umeingia. Leo siku ya 4 sijui ya 5 nafuturu tambi na maji. Ewe Mwenyezi Mungu, unaniachaje ndani ya mwezi huu? Subhanallah. Wote pale machozi yalitutoka. Wallahi. Sisi hatukubeba maboksi ya iftari. Kidogo tulibeba bahasha, tukamkabidhi bahasha ile. Lakini tukapiga simu, gari imetangulia mbele. Salamu alaykum shekhe, mko wapi? Akasema tuko Ismani huku. Kuna maboksi ya ziada. Akaambia wallahi boksi limebaki moja tu. Tukamwambia hilo hilo moja tunalihitaji sisi. Tukabidi tuende mpaka Ismani kulichukua. Wakati tunamrudishia hata nyumba tulipotea. Tumeitafuta nyumba mara tatu hatuioni. Lakini wakati tunafika kwake tuliona nyumba hii hapa. Tukawa tunajiuliza hivi kitu gani kilichojalia msafara wa Mbeya usiwepo na dereva wa gari ya Mbeya asije? Kitu gani kilichojalia msafara huu ukaenda Dodoma? Kitu gani kilichojalia huyu mpiga picha akasema simama hapa nataka kupiga picha? Yote hiyo ni dua ya huyu mama. Tukamwambia mama, sisi tumetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwako. Kwa dua yako mlionilia Mwenyezi Mungu asubuhi, wallahi sio ujanja wetu. Tumesimama nje ya nyumba yako bila kujua kwamba hapa ni kwako. Mwenyezi Mungu ametuleta mpaka mlangoni kwa ajili tukuletee boksi la iftari kwa dua uliomlilia na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, sadaka inafanya miujiza mikubwa kama kweli tutaweka nia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kujikurubisha kwake na kutafuta radhi zake na kuwekeza mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuwasaidia watu ambao kusema kweli wana shida maalum. Nimalizie mada yangu kwa mapendekezo. Muslima Boss Network ni initiative nzuri ya kuwasaidia watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwajalia. Lakini inabidi iwe endelevu. Inabidi iwe endelevu. Kwa hiyo Madam Zulfa, naam, kuna changamoto hiyo. Lazima iwe sustain, iwe endelevu kwa sababu inabeba ndani yake message nzito katika umma wa Kiislamu. Jamii yetu ina matatizo makubwa sana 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 kwa watu wanatembea vijijini. Watu wana hali ngumu, hali mbaya kabisa, hususan akina mama. Isiwe ni initiative ambayo inafanyika tu mjini kwa mwaka mara moja ndani ya mwezi wa Ramadhani, la, lakini iwe ina malengo hasa mahsusi. Ili iweze kufikia hapo lazima iwe na vyanzo vya mapato endelevu. Na kwa hili mimi nashauri swala la wakfu, kuwekeza katika wakfu ni kitu muhimu sana. Of course fundraising kitu muhimu, lakini kinapanda na kushuka kutokana na hali za kiuchumi za watu, na hali za kiuchumi za watu zinategemea na hali ya uchumi wa nchi. Lakini kuwa na auqaf zilizowekezwa, yani kuinvest katika auqaf, kama ni real estate, kama ni nini, kitu chochote kile, kwa ajili ya kuhudumia programs hizi ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo mwanze kufikiria katika vision zenu mlizonazo kwamba mojawapo ni kuwa na sustainability kwa kuwa na vyanzo madhubuti vya mapato kwa kuwekeza katika auqaf. Na wakf, sasa hivi kuna kitu kinaitwa cash waqf, kuwekeza cash waqf. Na hii inawezekana katika mabenki ya Kiislamu kama nadhani PBZ, Ikhlas, ile Islamic Window, wana account ya cash waqf ambayo mnachofanya nyinyi ni kukusanya, of course mkiwaita watu wataalamu kama kina Salim Awadh na wengine wanaweza kuelezea kwa undani zaidi, lakini mimi nimefanya semina nyingi na za PBZ kuhusiana na hii bidhaa inaitwa cash waqf, na ndio inaendelea sasa hivi duniani na sehemu zote. Mnafungua account yenu ya cash waqf, na mnazungumza na wafanyabiashara na watu wengine wanaweka wakf, sio majengo, wanaweka wakf cash, kwamba hii cash naweka wakf. Mnaingia makubaliano na benki, inazungushwa ile, zile faida zinazopatikana pale katika benki zinarudi katika hizi project zenu ambazo mnazifanya. Kwa hiyo mnakuwa tayari nyinyi mmewekeza kule, zile fedha zinabaki kule katika Ikhlas account, lakini fedha zinarudi kwenu. Of course Wataalamu wanaweza kuwafafanulia zaidi jinsi gani mnaweza mkafanya, lakini ni njia mojawapo ya kufanya project zenu zikawa sustain. Nimeona mifano kama Uturuki nilivyotembelea, kuna aukafu za ajabu sana. Siku moja tumeingia kwenye bakery, duka la mikate. Tunauliza bei za mikate. Hii shilingi ngapi, hii shilingi ngapi, hii shilingi ngapi? Basi tunataka tulinganishe na hela za Tanzania. Unaambiwa shilingi ngapi, unakuja kwenye nani yako application unaangalia ni sasa na shilingi ngapi ya Tanzania. Sasa akaona labda hawa watu maskini kidogo hali zao sio nzuri. Wakaambia njooni huku, njooni huku. Wakatuingizia mikate, kila aina mkate kwenye mifuko. Alafu imeandikwa kilugha fulani si hatujui ni nini. Wakatupa. How much? Hawajui hata Kiingereza hawajui unajua. Wakasema no, go go. No. Sasa jamani wametuona sisi maskini lakini sio mbaya, twendeni. Sasa baadaye tunamuuliza mwenyeji wetu akasema sio hivyo. Ile ni mikate ya wakfu. Sasa mikate ya wakfu inakuwaje? Sijaona mkate wa wakfu mimi. Wakasema katika kila bakery zilizoko hapa na maduka ya dawa kuna wafanyabiashara wanakuja kuzungumza na mtu wa bakery. Wanaambia bwana, mimi nawekeza labda milioni 10 kwenye bakery yako kama share, nanunua share pale. Wewe tengeneza faida. Faida inayopatikana usinipe mimi, ingize kwenye mikate. Unapomwona mtu amekuja hapa dukani kununua mkate lakini anauliza change haitoshi, mpe free of charge. Andika tu report na risiti zangu niletee. Mwisho wa siku najua katika cash wakfu yangu nimesaidia watu wangapi. Subhanallah. Food security katika cash wakfu, kitu ambacho kinawezekana kikafanyika katika nchi yetu kwa watu kupata kila siku mkate wake katika sehemu fulani kutokana na watu kuinvest katika nini, cash wakfu katika maeneo yale. Ni vitu ambavyo nyinyi kama Muslima Boss, ni jina zito sana kusema kweli. Kila sana leo niliangalia wake Muslima Boss. Sawa eh? Network, jina zito. Natakiwa liwe na mambo mazito kama lilivyokuwa jina lenyewe. Vitu kama hivi lazima mvintroduce katika jamii. Tukiachilia mbali masuala haya, masuala ya bima za kina mama, mnaweza mkayaangalia. Ni masuala mazito lakini yanawezekana mkazungumza na mkapata watu kila mwaka mkawa mnaongeza watu wanapata hizo bima. Lakini kingine zaidi masuala ya elimu ambayo yamezungumzwa hapa, jinsi gani tunaweza tukawasaidia mabinti zetu kuingia katika elimu ambazo ni elimu nyeti sana katika umma kama udaktari na vitu kama vinginevyo hivyo. Inawezekana mkaweka programs tofauti tofauti, lakini ni lazima kusema kweli mpanue malengo yenu, mweke vision kubwa zaidi ya hiyo mliokuwa nayo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atawapa tawfik. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa madakika haya ambayo tumeyatumia katika muda huu muhimu sana wa kufanya ibada, ajalie kila sekunde, dakika tuliyoitumia hapa iwe katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie muda tuliotumia hapa iwe ni sababu ya kusamehewa madhambi yetu, lakini vile vile iwe ni sababu ya kunyanyuliwa daraja. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupokelee funga zetu, visimamo vyetu, sadaka zetu, visomo vyetu vya Qur'an, na atukutanishe katika pepo yake ya Firdaus kama alivyotukutanisha leo katika ukumbi huu. Jazakumullahu khairan wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.